Karibu mtazamaji kutazama kipindi hiki maalum kabisa cha sherehe za maadhimisho ya miaka 53 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Jumatano ya Aprili 26 mwaka 2017, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa mara ya kwanza amewaongoza Watanzania kuadhimisha sherehe za Muungano wa Tanganyika na Zanzibar katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma, ambapo sasa serikali ya awamu ya tano imeazimia kutimiza maono ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutaka makao makuu ya serikali kuwa Dodoma. Sherehe hizo zimehudhuriwa na wakuu wa nchi wastaafu akiwemo Rais wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya nne Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, wajane wa waasisi wa Muungano wa Tanganyika na Zanzibar Mama Maria Nyerere na mwenzie Fatma Karume, pamoja na Watanzania walioshiriki katika zoezi la uchanganyaji wa udongo kuasisi muungano huo. Akiingia katika uwanja huo wa Jamhuri uliokuwa umefurika pande zote kiasi cha kukosa mahala pa kutemea mate kutokana na wingi wa wakazi wa mkoani Dodoma waliojitokeza kwa wingi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameshangiliwa kwa kiwango kikubwa na wananchi. Sherehe hizo za Muungano pia zimepambwa na matukio na maonyesho mbalimbali, achilia mbali gwaride rasmi lililoandaliwa na vyombo vya ulinzi na usalama, ambapo pia rais amepata fursa ya kulikagua gwaride hilo, huku kivutio kikubwa kikiwa ni onesho maalum la makomando uwanjani hapo. Burudani mbalimbali zimeonyeshwa uwanjani hapo, ikiwa ni pamoja na ngoma za kitamaduni pamoja na kwaya zikiwa na ujumbe maalum, lakini pia kukawa na gwaride maalum la watoto walioimba pia wimbo wa kizalendo. Kisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akazungumza na halaiki ya wakazi wa mkoa wa Dodoma na Watanzania kwa ujumla.
Ndugu wananchi wenzangu, mabibi na mabwana, siku ya leo ni siku ya pekee. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kuiona siku hii ya leo ambayo ni siku muhimu sana. Tunamshukuru pia kwa kuendelea kulilea taifa letu na kulifikisha salama hapa tulipo. Aidha, napenda nitumie fursa hii kutuma salamu nyingi za pongezi kwa Watanzania wote kwa kuadhimisha miaka hii 53 ya muungano wetu na kuzaliwa taifa letu la Tanzania. Hakuna shaka hii ni siku muhimu na ya historia kwa taifa letu. Hivyo kila Mtanzania mahali popote alipo hana budi kuifurahia na kujivunia. Hii ndiyo birthday ya Tanzania. Hongereni sana Watanzania wote. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kama mnavyofahamu, siku kama ya leo mwaka 1964 taifa jipya la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilizaliwa. Taifa hili jipya Lilizaliwa baada ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Tanganyika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutia saini hati ya muungano kuunganisha nchi hizi mbili na kuunda taifa moja. Baadhi ya mambo yaliyowezesha kuanzishwa kwa muungano wetu ni pamoja na undugu wa kihistoria uliokuwepo baina ya mataifa yetu mawili. Hata kabla ya kuja kwa wakoloni, wananchi wa mataifa haya mawili walikuwa wakishirikiana kwenye masuala mbalimbali ikiwemo biashara. Kutokana na shughuli hizo za biashara, baadhi ya Watanganyika walilowea Zanzibar na walikuwepo Wazanzibari waliolowea Tanganyika. Hapana shaka hii ndiyo sababu leo tunao wakina Jaji Makungu kule Zanzibar, wakati wanajua kabisa jina Makungu linatoka wapi. Uhusiano huu wa kindugu ndio uliorahisisha mataifa yetu kuungana mara tu baada ya kupata uhuru. Aidha, uhusiano na ushirikiano mzuri uliokuwepo kati ya vyama vyetu vya ukombozi, kwanza kabisa wakati wa Tanganyika African Association pamoja na African Association na baadaye kufuatia kuundwa kwa TANU na Afro Shirazi Party, viongozi na wanachama wa vyama hivi viwili walikuwa na ushirikiano wa karibu. Walikuwa wanatembeleana, kubadilishana mawazo na kusaidiana kwa hali na mali. Hivyo, kutokana na uhusiano na ushirikiano mzuri uliokuwepo kati ya vyama hivi viwili, haikuwa jambo gumu kuunganisha mataifa haya mawili baada ya uhuru. Ndugu wa Tanzania wenzangu, mabibi na mabwana, katika kipindi cha miaka 53 ya muungano wetu, nchi yetu imefanikiwa kupata mafanikio makubwa sana. Mosi, kwa kuunganisha mataifa yetu mawili tumeweza kuunda taifa moja lenye nguvu. Hii imetuwezesha kulinda uhuru, amani na umoja wetu. Nchi yetu imebaki kuwa nchi ya amani na mipaka yetu iko salama na tunajiamulia mambo yetu sisi wenyewe. Hilo ndiyo taifa la Tanzania. Pili, muungano wetu umetuwezesha kupata mafanikio makubwa katika nyanja za kiuchumi, kisiasa na kijamii. Serikali zetu mbili, yaani serikali ya muungano na serikali ya Zanzibar, zimefanya jitihada kubwa za kukuza uchumi na kukabiliana na matatizo ya umaskini na ukosefu wa ajira. Tumejenga miundombinu ya usafiri wa anga, majini, reli, nchi kavu na kadhalika. Miradi ya umeme pia imejengwa. Aidha, tumeimarisha na kuboresha upatikanaji wa huduma za jamii. Idadi ya shule na hospitali zimeongezeka. Upatikanaji wa huduma za maji nazo zimeimarika. Demokrasia nayo imepanuka. Kwa ujumla, naweza kusema kuwa Tanzania ya sasa sio ile ya mwaka 1964. Tatu, nchi yetu imeheshimika kimataifa na imetoa mchango mkubwa katika ngazi ya kanda, bara na duniani kwa ujumla. Tumeshiriki katika harakati za ukombozi wa bara letu na tunaendelea kushiriki kwenye shughuli za kutafuta amani sehemu mbalimbali duniani. Haya ni baadhi tu ya mafanikio. Ndugu wa Tanzania wenzangu na mabibi mabwana, wahenga walisema usione vyaelea vimeundwa. Mafanikio niliyoyataja haya na yale mengine ambayo sijayataja, wapo watu ambao wamefanya kazi mchana na usiku kuhakikisha yanapatikana. Kama mnavyofahamu, kulinda muungano kama wetu sio jambo rahisi. Zipo nchi nyingi zimejaribu lakini zimeshindwa. Lakini kitu kinachoitwa muungano ni kigumu, kwa sababu hata kulinda ndoa zetu tu napo imekuwa ni vigumu. Hii yote inadhihirisha kuwa swala la kulinda muungano sio jambo rahisi. Hivyo basi, hatuna budi kuwapongeza wote waliowezesha nchi yetu kufikisha miaka 53 ya muungano. Tunawapongeza sana. Nafahamu wapo watu wengi waliotoa mchango wao, lakini kwa leo nitawataja wachache.
Kwanza kabisa napenda kwa niaba yetu na kwa niaba yenu niwashukuru na kuwapongeza sana viongozi wakuu wa asisi, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Tanganyika, na Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar, kwa kutuwezesha na kufanikisha muungano huu. Kama nilivyosema, hawa ndio waasisi wa muungano huu. Hawa ndio waliosaini hati ya muungano. Tunawashukuru sana. Bahati nzuri leo hapa tunaye Mama Maria Nyerere pamoja na Mama Fatuma Karume ambao wamekuja kushiriki na sisi katika kusherehekea miaka 53 ya muungano na kuanzishwa taifa la Tanzania. Tunawashukuru sana. Sambamba nao nawapongeza viongozi wetu waliofuatia wa awamu zote, awamu ya pili, awamu ya tatu na awamu ya nne. Baadhi ya viongozi hao wamejumuika na sisi hapa. Mzee Mwinyi ambaye alikuwa kiongozi wetu katika awamu ya pili yuko hapa. Mzee Kikwete ambaye alikuwa katika kiongozi wetu katika awamu ya nne yuko hapa. Na kuna waasisi mbalimbali ambao wote wako hapa. Napenda kuwashukuru sana kwa juhudi zao za kuweza kuulinda muungano katika kipindi walipokuwa wakiongoza. Napenda kutumia fursa hii kuahidi kuwa mimi na mwenzangu Mheshimiwa Dr. Shein tutafuata nyayo za viongozi waliotutangulia katika kuulinda na kuhudumisha muungano. Ndugu zangu, leo tunaposherehekea miaka 53 ya muungano na kuanzishwa kwa taifa letu la Tanzania, na hii ndiyo sherehe kubwa yetu, niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tutafakari. Tutafakari mahali tulikotoka, tutafakari mahali tulipo, na tutafakari mahali tunakoenda. Lakini niwaombe pia Watanzania wenzangu, baada ya kuzaliwa taifa la Tanzania mwaka 64 na leo tunasherehekea miaka 53, ni ushahidi unaojiridhisha kabisa kwamba sasa hivi taifa la Tanzania wanaoishi ambao ni asilimia kubwa wamezaliwa baada ya Tanzania kuzaliwa miaka ya 64. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa sisi Watanzania wote, bila kujali makabila yetu, bila kujali vyama vyetu, bila kujali maeneo yetu, kulinda na kudumisha muungano huu ili taifa la Tanzania na jina la Tanzania liendelee kudumu katika maisha yote ya Watanzania. Ninafahamu kwa pamoja tutaweza. Nafahamu tukishikamana kwa pamoja tutaweza. Tutaweza na tutaweza, na nina uhakika kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tutaendelea kusherehekea hii miaka inayokuja mingine ya muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wa Tanzania wenzangu, mabibi na mabwana, licha ya mafanikio ya muungano tuliyoyapata, ni dhahiri kuwa bado zipo changamoto. Tunayo kamati ya pamoja ya kushughulikia masuala ya muungano ambayo mwenyekiti wake ni makamu wa rais, na bahati nzuri yuko hapa Mheshimiwa Samia, na wajumbe ni pamoja na waziri mkuu, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, mawaziri na makatibu wakuu wa serikali zote mbili. Kamati hii inafanya kazi nzuri sana, lakini niseme tu, hatupaswi kuiachia kamati ifanye mambo yote. Ni lazima kila Mtanzania mahali popote alipo ahakikishe anafanya jitihada za kuimarisha na kulinda muungano wetu. Ni kwa sababu hii nimefurahishwa sana na kauli mbiu ya sherehe za muungano mwaka huu ambayo inasema miaka 53 ya muungano, tuulinde na kuimarisha, tupige vita madawa ya kulevya na kufanya kazi kwa bidii. Kauli mbiu hii ni muafaka na imekuja wakati mwafaka.
Kila Mtanzania anao wajibu wa kulinda muungano wetu, na njia bora ya kulinda na kuimarisha muungano wetu ni kuchapa kazi kwa bidii. Waheshimiwa viongozi na wageni waalikwa, ndugu wa Tanzania wenzangu, mabibi na mabwana, kwa mara ya kwanza katika historia ya muungano wetu, maadhimisho haya yanafanyika hapa Dodoma, makao makuu ya serikali. Hii ni ishara tosha kuwa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi imedhamiria kwa dhati kabisa kuhakikisha makao makuu ya serikali yako hapa Dodoma. Na niwahakikishie wana Dodoma na Watanzania kwa ujumla, serikali sasa tumefika Dodoma na hatutarudi tena. Kama tulivyoahidi mwaka 2020, serikali yote itakuwa imeshahamia hapa. Bahati nzuri hatua za kuhamia Dodoma tayari zimeanza. Viongozi wakuu wa wizara zote, mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu na wakurugenzi mbalimbali tayari sasa wameshahamia Dodoma. Zaidi ya watumishi 3,000 wameshahamia Dodoma. Awamu ya pili na ya tatu ya kuhamia Dodoma imepangwa kutekeleza katika mwaka ujao wa fedha, ambapo serikali imetenga fedha takriban bilioni 200 kwa ajili ya kujenga ofisi na nyumba za viongozi wa serikali. Sambamba na hilo, tunaendelea na jitihada za kujenga miundombinu ya usafiri wa kuja na kutoka hapa Dodoma. Tumeshapanua uwanja wa ndege na tutaendelea kuupanua zaidi. Na hivi majuzi tumeweka jiwe la msingi la kuanza ujenzi wa reli ya kisasa ambayo itapita hapa pia Dodoma. Tunaendelea na ujenzi wa barabara ambazo zinaendelea kukamilika vizuri. Tuna mipango kabambe ya kuboresha upatikanaji wa umeme na maji pamoja na huduma za afya na elimu. Maandalizi ya uwanja wa michezo mkubwa zaidi kuliko huu nao unaendelea chini ya ufadhili wa serikali ya Morocco. Tunachukua hatua hizi zote kufanya mji huu wa Dodoma ukidhi mahitaji ya kuwa makao makuu ya serikali. Hivyo basi niwaombe wakazi wa Dodoma pamoja na mikoa ya jirani ya Singida, Arusha, Iringa na Morogoro kujipanga vizuri kutumia fursa zinazoambatana na uamuzi wa kuhamishia makao makuu hapa Dodoma. Jambo la pili ambalo ningependa kuzungumzia ni kuhusu umuhimu wa kudumisha amani yetu. Waimbaji wameimba, tunaweza kufikisha miaka 53 ya muungano kwa sababu ya muungano, na tunaweza kupata mafanikio yote tuliyoyataja kwa sababu ya uwepo wa amani hapa nchini. Bila ya amani mambo yote haya yasingewezekana. Hivyo ni lazima tudumishe amani na tuitunze ili muungano wetu uendelee kudumu. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kutoa shukrani za dhati kwa kamati ya maandalizi, na maadhimisho yamependeza sana. Mambo yameenda vizuri sana. Wananchi wamejitokeza wengi sana. Uwanja umejaa, nje nako kumejaa. Hii inadhihirisha Dodoma kweli ni makao makuu ya nchi. Napenda niwashukuru wageni wetu waalikwa waliojitokeza kwa kushiriki nasi katika shughuli hii muhimu na ya kihistoria kwa taifa letu. Napenda niwashukuru mabalozi na wawakilishi wa taasisi mbalimbali za kimataifa. Napenda niwashukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama kwa maandalizi ya magwaride mazuri na maonyesho mazuri katika kufanikisha sherehe hii. Napenda niwashukuru sana vijana chipukizi na makamando watarajiwa, wamefanya mambo mazuri sana. Napenda nishukuru sana bendi zetu, kwaya, wana michezo, nyimbo na hata hawa watani zangu wanavyojua kuzungusha shingo zao tu. Wanazungusha kweli shingo. Lakini niwashukuru sana Watanzania wote kwa ujumla kwamba tumedhihirisha katika kutunza amani yetu, katika kutunza umoja wetu, katika kutunza muungano wetu, taifa la Tanzania litafika mbele. Kama nilivyoahidi, mimi na Mheshimiwa Dr. Shein tutahakikisha Wakati leo tunasherehekea miaka 53 na wakati tunatambua kabisa wenzetu waliotutangulia waliutunza muungano huu kwa nguvu zote, wakina Mzee Mwinyi, wakina Mzee Mkapa, wakina Abdul Wakili, wakina Mzee Jumbe, wakina Mzee Kikwete, pamoja na kwamba naonekana yeye kijana jana kuliko mimi, ni kwa sababu ya shida tu. Unajua kuongoza nazo ni shida kazi, na siku hizi amekuwa kijana zaidi, anapendeza. Napenda kurudia kuahidi ndugu zangu wa Tanzania, muungano ndiyo silaha yetu, muungano ndiyo jembe letu, muungano ndiyo umoja wetu, muungano ndiyo ushindi wetu. Nataka niwahakikishie mimi pamoja na Dr. Shein tutaulinda muungano kwa nguvu zote, na kamwe asijitokeze mtu yoyote atakayejitahidi au kujaribu kuvunja muungano, atavunjika yeye. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, ninawashukuru sana, ninawashukuru sana sana sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu awabariki wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ninawatakia sikukuu njema ya kuzaliwa taifa la Tanzania. Asanteni sana.
Tunakushukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kabla ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuondoka uwanjani hapo, akapata pia fursa ya kushuhudia onyesho la ndege vita zilizopita uwanjani hapo. Kufikia hapo ni tamati ya kipindi hiki maalum cha maadhimisho sherehe za miaka 53 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kwa niaba ya wenzangu wote nilioshirikiana nao, langu jina ni Emmanuel Buhohela. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.
Akina baba wote tulinde muungano wetu kwa bidii, ili uwe faida vizazi hata vizazi. Akina mama wote tuimarishe muungano wetu kwa umoja. Mungu wa mbinguni anapendezwa na hilo. Tangu muungano uanze leo miaka 53 tumefaidika mengi kupitia muungano, na leo hii kwani thabiti wote tunaadhimisha. E Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu tujalie, tangu muungano uanze leo miaka 53 tumefaidika mengi kupitia muungano, na leo hii kwani thabiti wote tunaadhimisha. E Mwenyezi Mungu,